Bonjour, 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 bonsoir partout batu biko. Ninahitaji kwa msaada wa Mungu munisaidie batu ya Mungu benye banaishi Uvira, surtout surtout batu benye banaishi Uvira, batu benye biko Bukavu, batu benye biko Goma, batu benye biko Kitutu, Kamituga, batu benye biko fasi yote, munisaidie surtout surtout batu benye bana vivre Sud Kivu na Nord Kivu, particulièrement Manyema. Naomba msaada wa kutembeza hii audio yangu. Ukikuwa Uvira, utumie hata ndugu yako wa mutelefone yako na yeye atumie mwingine, pour que hii audio ifikie muhusika wa hii audio yangu na anisikie kwa makini. Ni Mheshimiwa William Amuri Yakutumba, ni Mheshimiwa Kasimbira Makanaki John, ni mheshimiwa na baheshimiwa, ni mheshimiwa Generale mwenye kusimamia gundi ya Malaika Sheikh Kabala, ni mheshimiwa Brown, ni mheshimiwa wote mwenye kusimamia wazalendo kwa leo. Kwa heshima yenu waheshimiwa, ninawaombea kwa Mungu muumba wa mbingu na nchi. Audio yangu hii muisikilize kwa makini na muiwekee busara. Najua nyie hamupendake mashauri, nyie mulishaka jua na mulishakaweza, lakini munisaidie kunisikia, kwa maana tegemeo na tumaini letu baada ya Mungu ni mwee. Njubi maneno ya Mungu inasema hatuwezi mtegemea mwanadamu, lakini baada ya Mungu leo chini ya jua ni mwee. Tunamililia magumu yenye iko napita Musidi Kivu na Nord Kivu, Kinshasa baijui, lakini biko na susi, lakini habaijui. Nalomba mutusaidie kufunga masikio kwa habari ya Kinshasa, mututetee zaidi yenu, hatutatetewa na mwingine, na musitutetee kwa Kalemba. Hii Kalemba munaingiza hapa, hii Kalemba itatufikisha pabaya na mweye itamifikisha pabaya. On profite l'occasion quand il est temps. Hii ni wakati wa mzalendo kujipatia ushindi na kujichukulia neema na kujipatia fasi mwinchi. Mzalendo wa kweli ulishajitoa, unariske maisha yako, unaenda kutetea nchi. Tetea nchi kwa haki na ukweli. Kwa leo hivi tuko tunaongea, kwa leo hivi tuko tunaongea hapa kwenye niko mpango mwenye uko kwa leo, bandugu yangu, ni mpango mkubwa sana kwa bandugu yetu ba AFC na M23. Mukishinda kupigana ndani ya hii wiki moja inabakia hapa, mutapata shida sana, na viongozi vya hii nchi ya Kongo vitashindwa kumisaidia, kwa maana rais wetu wa sasa Tshisekedi Tshilombo Beton, akili yake ilishafika mwisho, na bashauri bake bapembeni banamwambia ende afanye négociation, na akinegosie, akifanya négociation, mwenye ataangamia ni wewe mwenye kuitwa mzalendo, utaitwa maimai na utarudia tena nyuma na utarudia mkukimbia mpori. Na mshauri mzee William Amuri Yakutumba, ulipigana miaka 18 na rais mustafu Joseph Kabila, Hakuna siku yenyewe ulilombaka munition kwa mutu. Niliassister vita yako kipindi huko unapanda Kananda, ukingali unaishi Sebele. Niliassister vita yako mie kile kipindi nilikuwa jeshi mu FARDC. Mimi naisaliti jeshi kipindi banamuua Colonel Mamadou Ndala, ndo niliona haina faida ya kutumikia jeshi ya Kongo, kwa sababu kila ule mwenye atatumikia jeshi ya Kongo kwa uzuri banakuwaka banamuua. Nikaiacha jeshi, nikabakia yangu raia, na siko raia, niko mzalendo halisi, niko nafuatilia nchi yangu. Naweka hiyo audio kuwa ndefu. Ndugu yangu nisaidie kunisogezea hiyo audio mbele. Mzalendo simama, hata kesho ikibidi anzisha vita. Utetee kwanza maisha yako, utetee jina yako na utetee nchi yako. Tunajua mko baheshimiwa, hamupendake mashauri na hamupendake kushauriwa, lakini hii mashauri yangu mtaikumbuka, kwa maana majina yenu ni kubwa na jina yenu lishategemewa. Mkitumainia sema oh, Kinshasa atamipatia ordre ya kupigana au atamiletea bifaa, hamutaiona bifaa. Lakini mkikombola, mkiingia Bukavu kesho na kesho yake, mkimpiga ule adui, hamwezi ingia Goma bila bifaa, kwa sababu bifaa vyote mtabipata. Hii shauri yangu naomba kwa mzalendo wa kweli, mkongomani mwenye nasusia nchi yake, utumie na ndugu yako, ndugu yako atume mgrupe ingine na mwingine atume mwa mtu mwingine, kila ataka grupe kama ombi kuko nako, ukatume na mwingine atumie mwingine, ili tusaidie bazalendo mulamuke. Munalala mbaya na hii kulala yenu inataka kufanya Rais Tshisekedi aende afanye négociation. Juu anaona kweli nguvu hana tena, ora alikuwa anategemea mzalendo, mzalendo ananyamaza kimya, anachunga munition. O mzalendo, hakuna mwenye anakupatiaga bunduki, unajipiganiaka ndio unanyang'anya bunduki. Tuko naona ma FM muko nafanya, lakini munalala sana. Tuna misii munyang'anye Bukavu ili Munyarwanda asikie boka. Tunashukuru kwa ule mzalendo wa kweli mwenye atapartage na atarepartage hii audio, atakuwa anatusaidia na atasaidia wazalendo wote. Asante na Mungu awabariki kwa ule mwenye ataongeza hii safari hii audio kwenda mbele.
Bazalendo bakuwe hange. Uvira ilisha ingiliwa pale. Bazalendo bakuwe hange. Bazalendo bakuwe hange. Na Purusi garde yake ya basoda haiko tena sime ni garde ya kusema natoka gouvernement, ni garde yenye na muchunga iko déjà ya AFC M23 ya Zingotani. Makanaki Yakutumba, Rene Tongwe, Nyerere Bunana, bote ba ngoma nzito, mwache distraction ile front yenyewe mko mnafunga kula Seluvungi biko déjà mule ndani. Imagine gisi batatuua mule ndani. Imagine, muimagine gisi batatuua mule ndani, batoto ba mama banani. Imagine sisi tuko na mabunduki tunaweza kukimbia kupori, tunabakimbia tunaenda kukimbia, tutarudia tena mpori. Mupartage hii message na mtumane ba généraux, baacha ambiance ya kutembea mu magari, baacha ambiance ya kufika tuko déjà infiltré, tuko déjà mule, tuko déjà nani encerclé, bale batu bashaingia mule ndani, biko bien na bien armé, banze kufouiller kufanya nini, kusopa na sura yenye auyue au haijulikani na mu quartier ya wapi, baki ilifo ni kukamata kwanza ile kujiconcentrer kula siku nini de front abiko kule tena, wale watu abiko kule, bale batu zinyangalakate zisenzi haziko tena kule, oh Luvungi oh nini abiko tena kule, kitambo balishaingia huku Uvira. Mtaacha watu wapi? Mtaacha population wapi? Tutaacha population wapi? Na wakati biko balikuwa banakania tangia Goma kisa kia kumassacrer watu Uvira, eh? Bazalendo mwache kulala, bazalendo tuache ambiance, bazalendo banake ule Purusi iko pale protégé déjà na armée ya AFC M23. Ile FARDC mnasema ni couverture, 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 couverture. Ile armée yenyewe wanachunga pale, ile FARDC Purusi sijui nini na nini na nini, ni armée ya AFC M23, lengotani les nyangalakata hizi imbéciles.
Attention kabisa wazalendo, mtakia kumalizisha watu kama tutire gari. Que Dieu protège le Congo.
Ngoya nibape habari ya Bakahoko Mugoma. Habari motomoto ya sai sai yenye nga navuya damu, manake yenye ngali navuya damu. Bakahoko baliingia mopital General de Goma yenye ko pale Dego, banaenda fanya msako mule. Probleme iko aye, balienda fanya msako nini? Basoda yabo ya Bakahoko balikimbia au moins 40 personnes balikimbia mule mule Mugoma. Na wenye banakimbia sababu gani? Banakimbia sababu ya njala na abapokei. Bonona kama wakati Bakahoko balikamata Goma, baliweza patia basoda bamoya morale kusema ke bakiingia Goma basoda bataanza kupokea. Wakati balikamata Goma jusqu'à ce moment basoda abapokei, njale na baua na abapokei mshahara yoyote. Na bako naendelea kukufa, bako banabatoa umoya umoya, habaiba nani bako banabaiba banabaua. Sasa balikamata Bukavu, akamwambia ndio tunakamata Bukavu hapa sasa, ndio mnatafuta anza kupokea. Bakamwambia no finance, banatuambia ke mwenye atatuanza kuwa napokeza mwe basoda, il faut tukamate Uvira. Sasa mpaka saizi basoda benye bako Goma, benye bako Rutshuru, benye bako wapi, bale basoda bote habapokei na habakulagi, njale na baua. Jana, à votre information, muulize batu benye bako Goma batabambia. Jana kulipotea au moins 40 personnes ya 50 personnes. Ona kama mule Mugoma, sasa bako natembea batembee soda umoya. Banatembea msururu au moins 20, 30, 10. Ndio si banatembeaka. Sasa jana kulipotea misururu mbili yenye ilikuwa ilipotea. Au moins mbili tatu ndio walipotea. Muulize wenye wako Mgoma batawapatia information. Sai sai bako wanafanya msako mu hopital general ya Goma juu ya kutafuta wale basoda ba Bakahoko kokorosho zenye zilipotea. Na ndo vile basoda ya nani ya M23 Bakahoko basoda yabo banaisha boti. Na benye bako banapotea sana, benye bako banakimbia ni bakongole benye balienda kujiadere mu M23, njo benye bako banapotea. Na probleme yenyeko pale, bakikukamata kwenye ulikosha kimbilia, bamingi balikuwa likimbilia mu hospital, basha bakamata mule, wengine abakubaona sans trace, abayuko balienda. Sasa bakikukamata tu vile huko Kongole ulikuwa unaanza kimbia juu ya kutraire kwenda toa siri, ni wetu wanakubeba Rumangabo banaoa kule. Ndio maana mliona hapa resama kuko basoda wenye balikimbiaga, zile video ze mliona bale baliponyoka. Bamwe bakaanza kusema ke habawezi kutoka wapi, habawezi kutoka Rumangabo mpaka bafike kwa bazalendo. Mais tuko tunatafuta kubarappeler, kubambia batugi yetu benye bako mu M23. Ile ni coquille vide, hakuna kenye kinaweza fanyika M23 itafanya. Bako kumaslahi benye bako banakula franga ya M23 ni bale bakubwa bakina Bertin Bisimwa, Bakolonel Langa, Bamakenga, njo benye bako naiba franga na kwenda jenga. Na finance zenye balikuwa balipata, bako nenda banalipa ile madeni ya batu yenye balikuwa banaenda kula bifa benye balibapatiaga tu, franga yenye ko natoka iko naenda kukuwa partage na aba bakubwa. Ikifika Rwanda njo bana partage, njo kila mtu banamtumia some yake. Mais aba soda yote ya kumsururu hakuna hata msoda mwenye kuna pata hata senti. Mupige simu muulize Goma, njale naua basoda ya Goma benye ba M23 bakahoko, njala inabaua, manake bako banakimbia umoya umoya. Bakongole be mulenda ingia mu M23, hakuna kenye munoza mkapata kule, bale bako bana batravailler bakubatumikisha. Na ndo pale mnaonaga bako banavala, bale bako mule mukapitali bako banavala mzuri, mnaazia seme basoda yote ya M23 bako navala. No, benye bako kuma position kule bana souffrir, bana souffrir na franga mbele ya kukuya. Benye banapokeaka ni benye bako na compte zabo zenye ziko Rwanda. Aba Banyarwanda banatoka Rwanda njo banapokeaga ufranga bwabo naingiaka mtelefone, lakini benye baliweza kuwa recruté na ba MV na nani na ba Colonel Nanga na ba Makenga na bale bote abasoda habapokeagi. Aba ba polisi balikamatiwaga Ubukavu na benye balikamatiwa basoda balikamatiwa mle Mugoma, bale bote banamalizika, bako banakimbia, hakuna hata mmoja mwenye anabakia. Na hapa sasa balifika Bukavu njo wanabadanganya ke tena tukikamata Uvira njo mtaanza kupokea bien bien, parce que zile frontière na Katumba sijui na nani na Poro itaanza kuingiza franga, njo zitakuwa franga zetu tutakuwa tunaongoza juu boda zitakuwa zishafunguliwa. Ndo habari yenye iko. Manake basoda bana bamalizika bote, bako banakimbia bakahoko abayiko bako nakimbia, bamwa balienda kujiunga, bamwa balienda jiunga kwa bazalendo, bengine saizi bako mumanjia. Siku si ndogo wazalendo muyo kama mtapokea bengine ba Basoda yalitokimbia mu Bakahoko benye baliponyoka à partir ya leo. Leo tuko le 40e. Hii voice leo ni le 21 8 2025. Hii sauti Bakahoko njo habari ya Bakahoko mule souffrance inabaua, shida, mateso inaua basoda Bakahoko. Tulibambiaga kama hakuna kwenye mtaenda mkawazia ni bongo, muendelee munaua bakongole na mwewe mnaenda kujiunga, muyue kama mnaenda kujiunga kuvitu venye haviwezekani. Njo message tuko nayo a partir ya leo. Mwenye iko na ndugu yake mwenye iko Goma apige simu, batampatia information hiyo. Ni mbichi ya size.